Kwa matokeo ya uchaguzi yasipochapishwa sawasawa, maana yake ni kwamba vyama husika havitatendewa haki kwenye fedha, kwenye mgao wa fedha za ruzuku. Kumbuka, nataka tu ufikirie. Nimesema kwamba kwa takwimu za mwaka 2020 kuna kura feki milioni 2 ambazo zilipelekwa CCM. Kura ambazo Chadema ilipata ambazo zimetangazwa na tume ni kura milioni 2,200,000. Hizo kura milioni 2,200,000 kwenye mgao wa ruzuku zinatupatia shilingi milioni 107 kila mwezi kama ruzuku. Hasa fikiria kura milioni 2 za uongo ambazo zimekwenda CCM. CCM inaweza ikawa inapata fedha kama inazopata Chadema kwa kura feki milioni 2 zilizoingizwa kwenye takwimu za uchaguzi wa mwaka 2020. Inapata pesa zaidi, inapata pesa ambazo haizistahili kwa sababu ya utangazaji usiofaa wa matokeo ya uchaguzi. Hilo ni la kwanza. La pili, tunapataje wabunge wa viti maalum? Tunapataje wabunge wa viti maalum? Kwa mujibu wa katiba, ili chama kistahili kupata wabunge wa viti maalum, kinatakiwa kiwe kimepata idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge, sio rais, sio madiwani. Idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge na chama kikapata 5% au zaidi ya kura zote. Ukipata 5% una 5% ya wabunge wa viti maalum. Ukipata 4.9% hupati mbunge wa viti maalum hata mmoja. Sasa fikiria takwimu za uchaguzi mkuu uliopita. Kwa taarifa ya tume, Chama cha Mapinduzi kilipata 78% ya kura zote halali walizopigiwa wabunge mwaka 2020. Idadi kamili ya viti maalum katika bunge letu la sasa ni viti 113. Sasa fanya 78% ya viti 113 uone CCM ilitakiwa kupata wabunge wangapi halali wa viti maalum. Hesabu zangu zinaniambia kwamba kwa 78% ya kura zake CCM ilistahili kupata wabunge 88 wa viti maalum. Ukienda kuhesabu wabunge wa CCM wa viti maalum leo wako 94. Hao sita wa ziada imewatoa wapi wakati ina 78% ya kura halali za wabunge? Takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba Chadema ilipata 16% ya kura zote halali za wabunge. Hiyo 16% ya kura zote halali za wabunge ilistahili itupatie viti maalum 18. Huyo wa 19 ametoka wapi? Kwa kura ipi? Kwa kinachotokea ni kwamba kilichotokea 2020 ni kile kilichotokea 2005 utaratibu huu ulipoanza, kikatokea 2010, kikatokea 2015. Zile kura za vyama vidogo vidogo ambazo havifikishi 5% zinakusanywa pamoja, zikikusanywa pamoja zinazidi 5%. Halafu wanafanya idadi ya wabunge wanaoweza kupatikana hizo asilimia ya kura zilizo za hivi vyama vidogo vidogo.
Kwa mwaka 2020 jumla ya kura zote za vyama vidogo vidogo ilikuwa 6%. Na kwa hiyo kanuni ya 5% ya kura ikupatie wabunge viti maalum, kuna viti saba, sio sita, viti saba vya wabunge wa viti maalum ambavyo vilipaswa viende kwenye hivi vyama vidogo vidogo. Kwa sababu havijafikisha 5% havikupata hata kimoja. Tume ilichofanya kwenye viti hivyo saba ikaipa CCM 6, ikaipa Chadema kimoja. Kwa tume tu, CCM kwa bunge hili ina viti sita ina wabunge sita wa viti maalum ambao ni haramu. Haikuwastahili kwa sababu haikufikisha hiyo idadi ya kura halali za wabunge.